Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo kuelekea siku ya Mwananchi, siku ya kesho, mtoto hatumwi dukani, tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kumekuwa na sintofahamu na za hapa na pale kuhusiana na mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African Fiston Kalala Mayele Terminator kuhusiana na kutetesi hizi zinazohusishwa kwa kusajiliwa kwa mchezaji huyo kuelekea kule Misri katika klabu ya Pyramid. Leo kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari, mkutano ambao umefanyika pale uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu alikuwepo Angel Miguel Gamondi pamoja na mchezaji mpya aliyeweza kusajiliwa siku kadhaa zilizopita. Hapa si mwingine namzungumzia Makudubele Skudu, huyo ni raia wa Afrika ya Kusini. Kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na kuwepo kwa mshambuliaji huyo siku ya kesho kuelekea siku ya Mwananchi, siku ya wanayanga hii ambayo itakayohitimishwa siku ya kesho pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Klabu ya Dar es Salaam Young African mpaka hivi sasa bado haijatoa tamko kuhusu mshambuliaji wake Mayele Fiston Kalala Mayele juu ya ofa waliopewa na klabu ya Pyramid juu ya kutaka kusajiliwa kwa mshambuliaji huyo, na zipo taarifa zinadai kuwa Fiston Kalala Mayele ameidai klabu ya Dar es Salaam Young African kuwa asipewe mkono wa kwaheri ama thank you na klabu yake, kwani mambo bado hayajakaa sawa kuhusu maslahi yake binafsi na klabu hiyo ya Pyramid. Mpaka hivi sasa mshambuliaji huyo wa kikosi cha Dar es Salaam Young African bado hawajapatana kuhusiana na maslahi yake binafsi ya kifedha kuhusiana na kutoka hapo klabu ya Dar es Salaam Young African kwenda klabu ya Pyramid. Na zipo taarifa zikidai kuhusiana na makubaliano ama maelewano yamefika tamati klabu ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Pyramid, kwamba hawa wameshafikia makubaliano na kuuzwa kwa mchezaji huyo kuondoka katika viunga hivyo vya Jangwani na Twiga. Na zipo taarifa zikidai kuhusiana na mshambuliaji huyo mpaka hivi sasa bado hajaonekana katika kambi ya Dar es Salaam Young African kule Avic Town Kigamboni. Kesho ni siku ya kilele cha siku ya Mwananchi pale uwanja Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, na upo uwezekano wa Fiston Kalala Mayele kukosekana katika sherehe hiyo ya Mwananchi. Inasemekana kuwa yupo katika mazungumzo ya mwisho na klabu yake ambayo inayomhitaji Pyramid, na mambo yakienda vizuri basi mshambuliaji huyo ataondoka hapa nchini Tanzania. Na zipo taarifa kuhusiana na mshambuliaji huyo Fiston Kalala Mayele kuondoka katika taifa hili la Tanzania kuelekea kule nchini Misri kwenda kujiunga na wana vita hao, wana vina maji ama wana jeshi wa mpakani kwa jina lingine wakifahamika Pyramid. Mpaka hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young African ilisemekana kuhusiana na kupeleka ripoti kwenda kuwasajili wachezaji wa kigeni katika shirikisho la mpira Tanzania TFF. Kuhusiana mpaka hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young African wao bado hawajapeleka taarifa yoyote kwa wachezaji ambao walioweza kuwasajili wachezaji wa kigeni, na mpaka hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young African imeshaweza kuwasajili wachezaji takriban wachezaji 4 katika dirisha hili kubwa la msimu huu 2023 2024. Zipo taarifa zikidai kuhusiana na kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, nafasi yake ikidai kuwa inachukuliwa na mshambuliaji raia wa Burundi Sudi Abdallah. Baadhi ya mashabiki na wadau wa soka Tanzania kuhusiana na huyu mrithi wa Fiston Kalala Mayele ikidai kuhusiana na uwezo wake wa kuto kujua kufunga ama kuijua nyavu vizuri, kwani miongoni mwa mechi takriban mechi 15 yeye akiwa na magoli mawili. Huyu Sudi Abdallah wengi wakidai kuhusiana kwamba hawezi kuvivaa viatu vya Fiston Kalala Mayele kutokana na kutokuwa bora katika dirisha hili la usajili ama miezi kadhaa ama misimu kadhaa aliyoweza kuvichezea vilabu takriban vilabu 8 katika misimu miwili. Huyu mchezaji hawezi kuwa mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Mungu ibariki Dar es Salaam Young African kuhusu na kilio chao cha kuhitaji kumbakisha Fiston Kalala Mayele aendelee kubaki katika viunga hivyo vya mtaa wa Twiga na Jangwani.